Yes, ebana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni. Hii hapa ni business battle, battle fulani la uhakika. Na leo tupo zetu na Alikiba, moja kati ya wasanii nguli kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kupitia page yake ya Instagram jioni ya leo ameandika msitoe na toa. Ni jambo ambalo limewaweka mashabiki zake kwenye wakati mgumu. Anatoa nini? Anataka kufanya nini? Kwa sababu ukiangalia huku na kule, huku kuna ngoma ya kwake Barnaba Boy akimshirikisha Diamond Platnumz ambayo imetangulia leo mbele huko mjini YouTube. Sasa tunajiuliza Alikiba anataka kufanya nini? Ametangaza vita, yani ni sawasawa ameinua upanga juu kusema kwamba sasa tulieni, mfalme na kuja. Kwa jinsi mziki sasa hivi ulivyo, mwanzo hawa manguli walikuwa wakitaka kutoa ngoma au wakishatangulia kutoa ngoma, wale wasanii wadogo wadogo kiukweli walikuwa wanakaa pembeni na wanasubiria mpaka upepo wa hawa wasanii wakubwa uweze kupungua. Lakini sasa hivi hakuna uoga wala nini, anaweza akaachia Alikiba, akaachia Kusa, akaachia Whozu, akaachia Lunya na mawe yote yakatembea bila hofu bila nini. Na hiyo ndiyo tunaita Bongo Flava, kwamba imechangamka vilivyo kabisa, na hiyo ndio furaha ambayo tunakuwa tunaitaka siku zote ya maisha yetu. Ebana, lakini hapa sisi kwetu kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tunataka kubattle kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Kwanza YouTube kuna ngoma ambayo pia ameshirikishwa Alikiba na Mocco Genius, lakini kwa huu upanga alioinua juu ni kwamba anataka kwenda kuifanyia vurugu hadithi ya kwake Barnaba Boy pamoja na Diamond Platnumz. Je, kama Alikiba akiachia dude leo jioni ya leo au kesho asubuhi, anaweza kwenda kushindana na hadithi ya kwake Barnaba Boy ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz? Wewe unalionaje hilo? Nataka kuona comment yako mdau wangu wa thejinnaz ukiniambia kuhusiana na hilo. Muziki umekuwa biashara, ndio maana siku zote tunauleta hapa kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tuweze kubattle nao na tuweze kujua nani ni nani na nani ni mkubwa kuliko nani, au sio? Mdau wangu wa thejinnaz, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform, lakini sitokuacha hivi hivi. Siku zote nimekuwa na kuletea michongo mbalimbali. Leo nakwambia faida moja tu ya kuwachagua Alvade Lamani kuweza kuwa wacholaji wa lamani za majengo yako. Kitu kimoja utachonufaika nacho, utakuwa wa kisasa na mjengo wako utakuwa noma sana. Ebana, tuendelee kuishi hapo, au sio? Chao.